E bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapa tuzungumze soka. Na pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Jina letu ni J&R Mtita TV. Dhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunapozungumzia unisex barber shop na saluni ya kike, na huduma zote zinapatikana. Pia tunapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Leo bwana niko na Mchome Mapovu hapa. Tunazungumza kile ambacho kimetokea katika michezo ya CAF Champions League, pia kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Stade Malien, au tunasema Stade Malien dhidi ya Simba Sports Club. Mchome Mapovu bwana, tunakumisi sana katika mitandao ya kijamii.
Bana, ni kweli mwenyewe, yani in short, hapa nilipo maisha yangu yashakuwa magumu kwa sababu siko hewani na siko online pia mitandao ya kijamii, lakini kwa kuwa kikubwa uzima, pumzi yenyewe bado ninayo, nadhani kila kitu kitawezekana inshallah.
Bwana, Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, moja kati ya klabu kubwa barani Afrika, Simba tunaitaja. Simba bwana ana mchezo dhidi ya Stade Malien. Mchome, Simba unaiona ikienda kufufua maajabu yake CAF katika mchezo ambao anacheza pale ugenini baada ya mchezo wa kwanza kupasuka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Cha kwanza mimi sioni, kwa sababu kwanza timu ile pale sasa hivi haina mipango. Timu haina mipango. Unajua kinachokufanya mpira wa Afrika una dominate sio hela peke yake, lazima uwe na mipango. Napozungumza mipango, labda niwaeleweshe. Kuna goli Yanga aliwahi kumfungaga Mamelodi alikakataliwa. Ile ndio mipango nayoimaanisha. Ushanielewa? Kwamba unawezekana ukawa ni mdhaifu ukafungwa, lakini mipango ikafanyaje? Ikapiga kazi. Sasa Simba sasa hivi hatuna mipango. Yaani refa akija kuchezesha home, yani anakuchezeshea kama upo ugenini. Refa kanyoka hivi. Ile pale ni timu haina mipango. Ushanielewa? Kwa hiyo unavyoenda kucheza na Stade Malien kule kwao, timu imeondoka, kiongozi nayemjua mimi wa Simba alienda kule kwa haraka haraka, nilimuona Ahmed Ally, na yeye ni msemaji. Mwingine Patrick Lwemama ameenda manager. Yaani in short, waliosafiri ni wachache kuliko waliobaki. Yaani viongozi waliosafiri ni wachache kuliko waliobaki. Lakini ukiangalia wenzetu Yanga, viongozi wanaosafiri ni wengi kuliko wanaobaki. Lakini Simba viongozi wanaobaki ni wengi kuliko wanaosafiri. Sasa unaenda ugenini, unaenda bila kiongozi, mipango anaipanga nani?
Lakini Mchome, kumbuka pia kuna mkutano bwana.
Sikiliza nikwambie,
Siku ya mechi ndio siku ya mkutano.
mkutano mkuu sidhani mimi kwa uelewa wangu, lakini sidhani kama una umuhimu sana kuliko hiyo mechi, kwa uelewa wangu mimi. I don't know uelewa wa wengine, kwa sababu ule mkutano nadhani ukimsikiza hata Mangungu ajenda zake unaonesha una umuhimu kama mechi. Ukimsikiza Mangungu anavyoelezea kwamba ajenda ni kujua timu, yani si tulipoishia mwaka jana mwaka, yani sio zile ajenda za muhimu sana kuliko mechi. Alafu mkutano ni wa sisi wenyewe, unanielewa? Ni mkutano wa wanamsimbazi, mkutano wa wanasimba, si ndo tumeupanga. Sio mkutano wa serikali au mkutano wa TFF au mkutano sijui ni wa baraza la michezo BMT. Ni mkutano wa Simba. Ina maana sisi tuliyepanga tuna uwezo wa kupangua na kupanga tarehe nyingine na mambo yakaenda fresh, kwa sababu sisi wenyewe ule mchezo ni muhimu. Shida inakuja wapi? Kwamba hatuna uhakika na matokeo, kwamba tukisema tuahirishe mkutano alafu tukacheze kwanza mechi, tukipigwa je? Unaona swali linapokuja hapo kwamba unaweza ukailisha mkutano timu ikafungwa. Siku ya mkutano moja haikai, mbili haikai. Kwa hiyo wanachofanya wanawahi tarehe.
Umeelewa vizuri? Lakini mi nadhani hapo ni kama na kujitisha na kivuli chako mwenyewe. Yaani sasa unaogopa kivuli chako mwenyewe. Hiyo haiepukiki. Umeelewa? Lakini kwa mimi mawazo yangu, ningetamani ule mkutano uahirishwe ili viongozi wapiganie kwanza hiyo mechi, kwa sababu ukipoteza timu michezo miwili mfululizo, yani una asilimia chache sana za kufuzu robo finali. Nakumbuka Yanga, unanielewa vizuri, alipigwa hapa kwa Mkapa. Umeelewa? Akapigwa Uarabuni mechi mbili mfululizo. I swear to God, ile ndio ilikuwa ramani ya Yanga kupotea makundi. Mechi ya mwisho Belouizdad, ilikuwa nani, MC Alger alishindwa kupata goli moja hapo kwa Mkapa. Mechi ya mwisho alifungwa Bongo, akafungwa na MC Alger kule, mechi mbili mfululizo akapotea. Kwa hiyo viongozi wa Simba kama wangekuwa ni wafia timu, huu mkutano wangewailisha, wakaenda kwanza kule wakapigania zile alama tatu, wakarudi kwenye mkutano na hoja za msingi. Nadhani hata Watanzania na mashabiki wa Simba tungewaelewa vizuri zaidi. Lakini kuacha mechi iende timu sio kiongozi sijui wa TFF ndo akasimamie, hapana, sio sawa.
Lakini Mchome, tukitazama Simba kwenye makaratasi, unaona kabisa ni wazi tuipe nafasi ya kufanya vizuri kutokana na Stade Malien na Simba vile ambavyo uzoefu, lakini pia namba za Simba zilivyo.
Simba tuna namba nzuri sana Afrika, lakini kibaya zaidi zile takwimu zinatokaga baada ya miaka 5. Kila baada ya miaka 5 inatoka takwimu. Kila baada ya miaka 5 inatoka takwimu. Ushanielewa? Kocha wa Simba Selemani Matola sidhani kama ana maamuzi makubwa mbele ya meneja. Mwenye uwezo wa kumwamulia meneja ni uongozi. Meneja anaweza kaenda akapanga kikosi ovyo ovyo kama alivyopanga juzi Benjamin Mkapa. Nani wa kumuoji? Kwa sababu wewe kocha unafanya kazi, ni mwajiliwa. Kazi ikiharibika, bosi ana hasara. Kwa hiyo bosi ana haki ya kusimamia kazi yako. Kama hamna kiongozi wa Simba kule, nani wa kumshauri meneja kwenye kikosi? Au ndo meneja anashauriwa online? Kwa mimi natamani huu mkutano ungeahirishwa kwanza, watu wakaenda kule.
Watu wanataka kujua mambo ya msingi Mchome kwenye huo mkutano, waliusubiri kwa hamu sana.
Sasa mkutano ungesogezwa hata siku mbili tu. Hayo mambo ya msingi yangejadiliwa, hayo mambo ya msingi yangepatikana. Siku hizi mkutano si Jumapili bana, Jumapili tuna mechi, mkutano Jumanne. Si imeisha hiyo? Au Jumapili tuna mechi, mkutano Jumatatu. Kuna shida gani?
Kwa Mchome, ikitokea Simba ikapoteza mchezo utahukumu mkutano.
Tahukumu mkutano kwa sababu timu imeenda mkiwa kule. Timu haijaenda na kampani ya viongozi. Mwanangu, kwa nini hatujifunzi kwenye uongozi wa Yanga? Unajua mwanangu Babu Ali, tukubali tukatae, kufanya kazi ukiwa unasimamiwa na bosi wako kuna umakini fulani unaongezeka. Au nakosea? Kuna umakini unaongezeka. Yaani kocha kufanya kazi na viongozi wanakutazama.
Wako juu pale wanatazama.
Wanatazama unachokifanya. Wewe mchezaji wanakutazama. Dirisha dogo linaenda kufunguliwa. Ah, wewe. Watu wangejituma. Lakini kiongozi unatazama kwenye TV kama tulivyo mashabiki. Kuna nini hapa? Kwa mimi ningewish viongozi wangeahirisha huu mkutano, wakaenda kwanza kuipigania timu. Kwa sababu alama tatu za timu ni za thamani kuliko hata huo mkutano. Kwa mimi ninavyoona, msije mkanihukumu. Huu ni mtazamo wangu.
Mtazamo wa Mchome Mapovu.
Alama tatu ni za thamani kuliko huo mkutano.
Sawa sawa. Bwana Mchome, neno la mwisho kabisa unawaambia nini wadau wa soka ambao wanakutazama, wamekumisi sana Mchome Mapovu na wanatamani kuona vile ambavyo una react kila baada ya tukio la michezo? Yaani wewe umekuwa kama wanasema, tunasema nini? Yaani ikitokea jambo bwana twende kwa Mchome, sio tu kuweza kufahamu atasema nini, ila kuburudika bwana. Kuna watu wanaburudika sana kupitia vile ambavyo unavizungumza.
Mimi niwaambie ndugu zangu, watulie tu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wavumilie tu baada ya mkutano mkuu, baada ya mechi, hii Jumatatu ikifika, mimi nitaendelea kupigania hiyo burudani wanayoitaka, waendelee kuipata.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana Mchome.
Pamoja sana.
Yes, huyo ni Mchome Mapovu. Hivyo ndivyo ambavyo leo nimezungumza naye na tumezungumza vitu vingi sana. Mchezo ambao umetamatika wa Young Africans, lakini pia kuelekea mchezo wa Simba Sports Club tumezungumza hapo. Pointi ya msingi, unaweza kuachia maoni yako hapo chini. Mimi nikiwa na Mchome, wewe ni watatu ambaye unaweza kucomment hapo na tukaenda vizuri kabisa kile ambacho wewe unakiona hapo. Na tulikuwa tumepewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, na tunakukaribisha sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Kuna watu bwana wanaogopa muonekano wa saluni zetu, wanajua labda wanaweza kutajiwa bei kubwa sana kupata huduma pale. Wala usiogope vioo, fika katika saluni zetu uweze kupata huduma nzuri kabisa, kama kunyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada. Ndio maana tunasema unisex kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Hebu niambie, andika baba shop ambayo level kama hiyo unaweza kunyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania, alafu unanyoa kwa bei nafuu, lakini unatoka kwenye muonekano wa kishua zaidi. Na huduma nyingine kama kupaka black kwa wale ambao wanazingatia engo, basi utapata pale huduma hiyo kwa bei nafuu kabisa. Wale ambao wanapenda kuweka wave, lakini wanapenda fashion tofauti za nywele kuonekana tofauti, wale ambao wanahitaji bleach za aina zote zinapatikana pale. Wanaozingatia muonekano wa ngozi kama kufanya scrub, kufanya pedicure, manicure, steamer, basi wanakukaribisha sana siku ya leo. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na koteza polisi uweze kupatiwa huduma bora. Kama uko mbali na hapo, unaweza kufika Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Kwa wakazi wa Kigamboni, sogea pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au unaweza kusogea pale Mikwambe Maliasili Kigamboni, ambapo pia pana saluni kubwa nyingine ya kike, na pia kuna saluni kwa ajili ya kutengeneza kucha kwa kina dada pale, kubandika kope nini, kupaka wanja, huduma nyingi sana. Unaweza kuweka oda yako leo na ukapatiwa huduma bora. Lakini kuna tawi jipya kabisa ambalo limefunguliwa pale Tuangoma kwa Sako. Fanya kufika siku hii ya leo uweze kupata huduma bora zile zile ambazo zinapatikana maeneo mengine. Kama ulikuwa unasogea maeneo mengine, basi tuko karibu yako hivi sasa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kujionea picha za location za saluni zetu, wateja wetu wakipendeza, vifaa ambavyo vya kisasa kabisa vinatumika kutolea huduma, na picha za wahudumu wetu bwana wakiwa wamependeza nadhifu kabisa. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Staili yako mpya inaanzia kwetu.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.